Wale vijana ambao wanajiita Gen Z, ile maandamano ya kwanza ndio ilikuwa na vijana wale ambao ni walikuwa ma Gen Z wa ukweli, wale ambao walisema ile finance bill isipitishwe na rais akaondoa ile finance bill. Wale ma Gen Z ambao walishiriki ile maandamano saa hii wako shule, wako wanafanya kazi. Wale vijana ambao wanatembea kwa barabara huko Nairobi wakiharibu mali ya wananchi, hao sio Gen Z, hao ni wahalifu, wanatakana washikwe, wakamatwe, waende wafungwe. Huko Nairobi kuna mabilioni ya mali ya watu ambaye imeharibiwa. Mtu uko na duka yako, wakora wanaingia wanavunja, unarudi square zero. Kuna Wakenya ambao wamepata magonjwa ya roho kwa sababu ya kustuka. Unakuja asubuhi, duka yake imevamiwa na wakora, ati Gen Z wamechukua kila kitu, wamemaliza. Unashikwa na ugonjwa ya moyo, unakaa na yale magonjwa. Mimi ningependa wale IPOA ambaye inatisha polisi ati wanafanya sijui uchunguzi, sijui ya kushika sijui nani. Kama kuna askari ambaye ametumia bunduki yake kwa kulinda mali ya umma, ule askari asichunguzwe, na kama wataenda kuchunguzwa, mimi na Fred Kapondi tutatoa bodi ya wale maaskari ndio waendelee na kazi yao ya kuchunga mali ya wananchi ambayo inaharibiwa, sababu hii nchi tayari inasonga mbele. Rais alivunja baraza lake na mawaziri, rais akawachana maneno ya finance bill. Mumesikia jana yule Raila Odinga. Mimi zamani nilikuwa sijaokoka, lakini juzi